Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Naam, leo tena nimekuletea somo linalohusiana na mahaba, namna ya kuweza kumvuta mtu mpenzi, mke au mume kwa haraka aweze kurejea mahali alipo. Naam, sehemu hii ikiwa ni sehemu ya tatu ambayo ndio sehemu ya mwisho katika namna ya kuweza kumvuta mtu kwa mahaba. Naam, namna hii tumeziweka katika mafungo matatu kwa sababu watu wanatofautiana katika nyota. Wewe unaweza ukatumia fungu hili ukawa ukufanikiwa, basi utatumia namba nyingine. Wewe unaweza ukatumia namba hii ukafanikiwa, na mwingine akatumia akafanikiwa, mwingine akatumia asipate mafanikio. Kwa hiyo ndo maana tukaona tuweze kugawagawa vipande hivi, kuvifanya vikawa ni vifupi, lakini tukaviweka katika sehemu kwa sehemu. Sababu kama namba moja itakuwa kwako haijafanya kazi, tumia namba mbili, inshallah itafanya kazi, kwa maana watu wanatofautiana. Naam, sehemu hii ya tatu, namna ya kuweza kufanya mahaba, mtu akaja haraka kabisa, awe mke awe mume, awe amekimbia ama yupo. Naam, nenda dukani kanunue ubani dhuhura pamoja na ubani sandarus, kisha utatafuta moto, utakaa pahala pamoja, utakuwa unataja neno hili ya beduh ya beduh ya beduh mara 313. Lakini kila unapofikisha idadi ya mara 100 unatia manuizi upya. Ninakuita wewe fulani binti fulani, ama ewe fulani ibnu fulani, haraka uje kwangu mimi fulani fulani. Naam, tumia njia hii kwa uwezo wa Allah, mambo yako yatakaa sawasawa. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Nikuombe ndugu msikilizaji ama mtazamaji wa chaneli yetu hii, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vitu kutoka kwetu.